Kanitukana mimi, unaniambia mimi adabuti. Mimi adabuti mimi.
Nasemaje shoga yangu? Bwana naye na ninatamba naye. Wapendwa wasipende ndo nipo naye, ndo nishamiliki kijana mdogo mdogo lasi anabebeka.
Wewe Fina, wewe ukimuona mwanaume anamzagamua mama yako, huyo ni baba yako. Chunga adabu yako.
Ndio useme shida gani? Uzungumze naye kiume kivipi yani? Hayo mazungumzo yanahusisha ndevu.
Cha pili, yule mwanamke anamng'ang'ania Kevi kwa sababu Kevi alivyo anaonekana ana vitu vyangu kabisa.
Yaani zingatia kabisa hiyo laana hiyo. Mtu mzima anakuambia kitu alafu mwanangu anajifanya kama vile mbishi.
Osha vyombo. Sijui pika.
Hiki unachokiona ndio aina ya maisha yetu, na tumependana, tumekubaliana, hanielewi. Ananiona mimi kama jau. Mimi nimemwambia kikweli siwezi kuachana na mke wangu.
Nipeleke taratibu mpenzi wangu, nimekubali kila kitu, sina ubishi kwako. Nimeolewa, nimeolewa na Azizi wangu nampenda. Taratibu mpenzi wangu,
Mama, nakufahamu sana mama. Umekaa na mimi tumboni kwako miezi 9. Umenilea mimi. Nakufahamu mama na nguo zako. Nakufahamu mama matendo na tabia zako. Nakujua mama, nakujua mama yangu, nakujua. Kuna kitu umemfanyia mke wangu. Hajaniambia, lakini kuna kitu umemfanyia. Sasa basi, kama utashindwa kuniambia, naomba mimi tu nikwambie kwamba kama umekuja mjini hapa kwa ajili ya kuja kunitembelea mimi na kunisalimia, nisalimie. Mengine yote ya kuhusu mke wangu naomba uyaache. Kaa mbali na mke wangu, usimsumbue.
We, kelele wewe, ukakaa unanifuke hivyo kwa nini? Eh? Ukajiona sasa mwanaume ng'wamba. Wewe. Kaona sasa, ukaona sasa uninyoshe likidole uning'ake ng'akie kwa kujiona sasa wewe mwanaume wewe lizakamba. Ndio. Bebe. Bebe.
Vipi mwenzetu, mbona unachungulia kwenye majumba ya watu? Kuna shida gani?
Hamna dada, nilikuwa naulizia eti hapa kuna vyumba.
Vyumba? Wale kuelekeza hapa kuna vyumba ni nani? Alikuelekeza hapa nyumbani kwangu kuna vyumba ni nani? Si uongee. Na hata kama kuna vyumba kwa nini uchungulie? Wewe kuna kitu unakitafuta, si ndio? Nishajua. Watu kama nyinyi ndio hapa.
Mama yangu, naomba nikutake radhi kwa kile kilichotokea jana. Unajua nimekaa, nimefikiria, nimeshirikisha akili yangu vizuri kabisa. Nikaona kabisa haikuwa vyema mimi kuzozana na wewe vile mpaka tukafikia hatua ile. Kwa hiyo nisamehe sana mama yangu. Nilikukosea, nilikuvunjia adabu mama yangu. Nisamehe sana, samehe mimi.
Nzuri kabisa. Sasa yani hapo uko sawa sasa, nakakuona sasa. Kevin ukarudi ukawa ni mwanaume sasa naye kujua.
Ukarudi kwenye msitari sasa. Nakapenda mwanangu. Mi tayari kabisa. Tayari kabisa ling'oyo ng'ope. Sasa bado kitu hiki kimoja mwanangu. Sawa baba? Ehe. Nakasema hivi sasa, umwache huyu mwanamke huyu. Akakunyanyasa sana mwanangu, we mwanaume bana. Eh? Anakupiga. Anakuambia osha vyombo. Anakuambia fua. Eh? Anakutuma kama vile akakuzaa yeye sasa. We Kevin, umerogwa. Kevin, nakaongea na wewe. Wakakuloga eti.
Sitaki kabisa mama turudi kule tulikokuwa tumetoka. Kwa nini unanilazimisha mama mimi nikujibu vibaya bwana? Kwa nini unalazimisha mimi nitoe sauti yangu kwako mama wakati mimi ni mtoto? Niache basi mama, niache na maisha yangu mama. Eh? Kwani mimi ninavyoishi hivi na mke wangu, mbona mimi na enjoy? Mbona mimi nafurahia maisha? Eh? Wewe unasema kwamba mke wangu ananinyanyasa. Wapi mama, mimi nimesema mke wangu ananinyanyasa? Si niseme mwenyewe, kwa nini unisemee wewe mama? Eh? Kwa nini unisemee mama? Eh? Sasa mimi nimekuomba radhi. Eh? Kwa sababu ya kile kilichotokea tu basi kujibishana vibaya. Wewe unaniambia niachane na mke wangu mama, siwezi kuachana na mke wangu mama. Wewe unaelewa nini mke wangu ananipa mama eh? Tunapokuwa wawili unaelewa nini ananipa mama, unaniambia niachane naye. Mke wangu ndo furaha yangu mama, niache basi, niache. Wakati mwingine kaa tu mwenyewe ufikirie mama, wewe ni mtu mzima. Sio lazima ukifika mjini ukamkuta mwanao anaishi maisha ya raha, wewe ukaanza kumletea kalaa. Mama mimi sitaki. Ah, hii sio haki mama. Kabisa nakwambia sio haki. Niache na mke wangu. Huwezi kuja hapa tu kataka mimi niachane na mke wangu from nowhere kwa sababu tu ya kwamba wewe unanionea huruma mimi. Niache mama, mimi mtoto wa kiume. Chochote ninachokipitia hapa mimi nimekipenda na nimekitaka. Wanasema kipenda roho hula nyama mbichi mama. Eh, hula nyama mbichi, niache.
Peleke taratibu mpenzi wangu, nimekubali kila kitu, sina ubishi kwako. Nimeolewa, nimeolewa na Azizi wangu nampenda. Taratibu mpenzi wangu, nimekubali kila kitu.
Ah, mamangu ndo nimekuja nikusikilize wito wako.
Mwanangu, nakakuita hapa. Kuna kitu mimi kiko kina nyonga nyonga hapa. Hivi Dani, haya maisha akaishi huyu Kevin, ukaona yako sawa? Eh? Kevin akaitwa fua nguo mpaka nguo zote na za ndani akafua kweli, akatumwa dukani kama mtoto. Hivyo hivyo mkatoka kijijini kweli mkaja huku mjini, kumbe jamani. Halafu bado mimi nakamuuliza, wewe mbona ni mwanaume? Eh? Kwa nini huyu mwanamke akakufanya hivi? Akananiambia mama, wewe niache mimi ndio nakaolewa. Kweli kabisa akaongea hivyo kweli Kevin. Wakamloga mwanangu. Eh? Mwanangu kijijini alikuwa ukamtuma kuchunga ng'ombe, anakwenda yuko shupavu, akachunga ng'ombe, akatoka kwenye ng'ombe anaenda kwenye mbuzi, akatoka huko makazi magumu. Mwanangu anaambiwa na mwanamke mwiko.
Yaani mamangu, haya ndo mazingira ya Kevin. Yaani Kevin toka tumeingia hapa Dar es Salaam maisha yake ndo yamekuwa katika staili hiyo. Tulivyokuwa tumefika hapa, tulikubaliana tunakuja zetu wote kupambana. Lakini sasa mwenzangu hakuweka akili yake kwenye kazi. Amekaa kaa tu nyumbani akajikuta tayari anaanza kupenda penda wanawake tu tayari. Akampata mwanamke, ndo kama unavyoona maisha yake yale anaendelea nayo. Mimi nipo nafanya zangu shughuli zangu. Kwa sababu mimi nilijitahidi sana kuongea naye Kevin. Badilika ndugu yangu, badilika, kuna maisha zaidi ambayo inabidi tuzidi kuyatafuta. Mimi sasa hivi nilishaacha kabisa kufuatilia habari za Kevin. Ye mwenyewe mara kadhaa akimshinda huko ananiita kuniomba ushauri, namuelekeza, na nikimuelekeza inaonekana kama vile mimi namtukana, lakini kumbe ndo namwambia ukweli.
Sikia mwanangu, wewe unajua wewe ni familia yangu, wewe ndugu yangu kabisa. Mimi sikukatai wala wewe unikatai. Sasa mimi nikwambie hivi, yule dem pale nyumbani, yule wa pale home yule, anakuelewa kichizi na muda wote anataka kuwa na wewe na anisumbua hadi leo. Ndio maana hapa nilikuwa nakufuata. Unakumbuka kuna siku nimekuja kwako, mke wako kanitimua vibaya mno. Sasa leo afadhali nimekutana na wewe. Sasa kitu cha kukwambia, yule demu anakuhitaji, anahitaji kuwa na wewe kwa sababu anasema una vitu vyake. Afu kiangalia yule mwanamke ulionaye wewe, yule mnene, afu sio vitu vyako bro. Sawa? We Ile pisi mwanangu kamata, eh? Mtoto kwanza imenyoka. Yaani pale kwa kwenye 6 kwa 6 pale. Ah, mwanangu, yani unamkuja unavyotaka. Achana na yule mwanamke wako yule mnene. Mwanamke mnene utafikiri pipa ndugu yangu. Ah, wewe nini wewe bwana? Hivi nini sasa? Ndugu yangu wewe unafeli. Eh? Wewe kamata kile chombo. Changamka basi. Yaani fursa kama hizo zinakuja afu unazikataa. Wewe unafeli wapi bwana? Eh? Acha mambo hayo basi Kevi. Ai, mama.
Ndio hivyo, ndo maisha ya Kevin ya sasa hivi mama.
Yaani nakamwambia mwanangu Kevin, Kevin nataka lisimu na mimi lile la kufanya hivi na kidole.
Hapana baba, hapana.
Nakatumiwa. Nakamwambia mwanangu Kevin, nataka likitenge. Nakatumiwa. Kumbe Kevin nakamuuliza mwanangu uko wapi unafanya kazi nzuri?
Nikimuita lazima tutagombana tu. Hakuna namna.
Nakajua mwanangu anafanya kazi benki.
Hapana baba.
Leo nakasema sasa na mimi nakauza mbuzi nifunge safari niende kwa mwanangu mjini. Kumbe mwanangu yuko akaolewa jamani.
Naye huyo mwanaume mwenzio amna kukushinda, mkatoka wote nyumbani.
Mwanangu leo nikamwambia kitu alikuwa mkali, nikimwambia hiki naye anakuwa mkali, ananiambia nimwache na mwanamke wake. Ni mwanamke lenyewe liko likubwa, ni mwanamke lenyewe linakaribiana, linamzaa kabisa lile, Siko linamzaa kabisa huyu Kevin jamani.
Shinda mkatoka wote nyumbani kuja huku kutafuta maisha. Mwenzio tayari
Hakuna, mwanangu amerogwa, mwanangu wakampa dawa kabisa. Sasa wewe ongea naye, jitahidi mwanangu.
wakamwekea dawa yule. Pambana baba, pambana baba. Sawa mwanangu.
Akamwambia mimi amwache huyo mwanamke, hamna kunisikia.
Sawa.
Mimi nakaogopa baba, nakaongea maneno sana, mimi yule akapata laana.
Tayari wakamwekea dawa yule. Pambana baba, pambana baba.
Kevin ni mwanangu, mimi nakamtoa humu tumboni.
Sawa.
Baba jitahidi baba, jitahidi baba.
Sawa mama, nitajaribu kuongea naye tena kwa mara nyingine. Nitamuita, nitakaa naye chini, tutamuelekeza. Na hii yote nafanya kwa sababu ya heshima yako tu mama yangu. Nikikumbuka kule tulikotoka, ulivyotupigania toka tukiwa wadogo mpaka tunafikia hali hii, siwezi kumwacha tena. Nitajitahidi. Alafu nitakupatia majibu kwamba tumefikia wapi na Kevin. Basi mama, ndio hivyo, wacha mimi nikuache nikaendelea na shughuli zingine huko.
Sawa baba, sawa. Jamani, huyu Kevin wakampa madawa huyu Kevin, hamna kunisikia mimi huyu Kevin. Mbona hakukuwa hivi?
Kwa hiyo wewe mwanaume mzima una hata haya eh? Hata roho ya aibu huna. Umekaa kabisa unajiachia, unajifanya kipikipiki posta. Wa kiume, mbona sijawahi kuona, ndo mara ya kwanza leo. Haya, endelea kuongea. Naongea na wewe kaka. Sikia nikwambie. Nataka uniambie huyo mwanamke ambaye unamzungumzia hapa anamtaka mume wangu, anapatikana wapi? Anakaa huku mbele yako, kushoto, kulia au huku nyuma? Nataka kujua anapatikana wapi na unipeleke. Sinaongea na wewe. Anakaa wapi?
Huku.
Huku eh. Twende. We. Haya, wapi? Ina maana utuoni huku tunapoenda au? Hebu twende huko. Twende.
Nipeleke taratibu mpenzi wangu, nimekubali kila kitu, sina ubishi kwako. Nimeolewa, nimeolewa na Lazizi wangu nampenda. Taratibu mpenzi wangu, nimekubali kila kitu, sina ubishi kwako. Nimeolewa, nimeolewa na Lazizi wangu nampenda.
Kama unaondoka na hasira hivi wakati mimi bado sijalizika, turudi basi ndani.
Una akili kweli wewe? Zinasoma kichwani kwako?
Hata aibu una eti mpenzi wangu sijalizika, turudi ndani nipe kidogo. Wewe usiku mzima umenigeuza unavyotaka wewe. Kila style yani mpaka juu ya bati umetaka tupande. Sema tu ndio hivyo, juu ya bati hatuwezi tukafika, uwezo Mungu hajatupatia. Lakini bado mpaka sasa hivi asubuhi unaamka unanipa shilingi 3000. Hivi hata nikienda kuambia wanaume wenzio kwamba mimi nimelala na mpenzi wangu kanipa shilingi 3000, watakuwa na wewe zoba, watakuwa na una akili. Eh? Binti nalipa kila kitu ninacho, unakuja kunipa 3000. Ayo 3000 yako mimi naweza kunivalisha?
Lakini mpenzi wangu, nimeshakwambia michongo yangu inatiki sio muda mrefu. Pesa nitapata, basi turudi ndani mwenzako, sijalizika bado. Mbona kama unafanya kunionea yani? Turudi ndani.
Michongo yako bado kidogo itiki. Sasa subiri hiyo michongo yako ikitiki, utanipigia simu, mpenzi wangu mimi michongo yangu imetiki, njoo hela sasa hivi ninayo, njoo nikupe. Lakini kama ni hizo 3000 zako, baba mapenzi atakufa. Tena ataisha kabisa, hata msamaha sitokupatia.
Lakini mpenzi wangu usifanye hivyo.
Wewe usiniguse.
Unajua mimi siwezi kwenda kwingine, afu ndio mwenye vitu vyangu mwenyewe. Tukikaa pale ndani wote tunaenea pamoja. Tukicheza michezo yetu yote tuna enjoy wote pamoja. Sasa kwa nini leo unaniacha mwenyewe?
Ndio huyo hapo.
Hey, hey. Dada, subiri hapo hapo. Subiri hapo hapo nakwambia. Wewe si ndio huyu? Nakuuliza si ndio huyu?
Ndio huyu, ndio huyu huyu.
We dada, wewe si ndio umetoka nyumbani kwangu nikakukimbiza wewe? Umekuja wajifanya unaulizia chumba sijui nini, kumbe una lolote. Unamuulizia mwanaume wangu, unamtaka mume wangu, si ndio? Au ni bwanako huyu? Nakuuliza wewe, ni bwanako huyu? Mume wangu, hapa nataka usinifiche chochote kile. Niambie huyu ni nani yako?
Mke wangu, unamwona huyu msichana? Huyu msichana mimi simfahamu. Mimi simfahamu kabisa. Yaani hapa hivi leo ndo nimemuona. Alafu nashangaa tu unavyoniambia kwamba eti mara alikuja nyumbani, sio ananitafuta mimi, mara sio habari gani. Wewe msichana, wewe ulishawahi kuniona mimi sehemu yoyote? Hem, niangalie, angalia juu mpaka chini, alafu ujiulize kwamba mimi na wewe tulishawahi kuonana wapi? Sijawahi kukuona mimi. Nashangaa tu shobo zako na nishobokea. Sikiza nikwambie, mimi na mwanamke wangu na mke wangu huyu hapa tunapendana na tumeahidiana vitu vingi na tunaheshimiana. Mke wangu tunapendana, yani tunapendana kuliko kitu chochote.
Hebu bwana wewe, kwa hiyo unajiulizisha, unategemea ataongea huyo? Ataongea ukweli kwamba wewe bwanake? Wewe usinifanye mimi mtoto mdogo sawa eh? Alafu bahati nzuri nimewasikia vizuri kwa masikio yangu. Wewe na huyu kichaa mwenzio mnakaa mnamuongelea huyu binti. Naomba uniambie ukweli. Kama unampenda kama vipi nikuache ubaki naye, mimi uniache na mimi nifanye maisha yangu mengine.
Nitaenda wapi mwingine na wakati wewe una vitu vyangu? Nina vitu vyako eh? Sasa sikia. Tafuta namna ya kujua kuvitunza hivyo vitu vyako. Lakini kama huwezi kuvitunza hivyo vitu vyako, wanaume wenzio watakusaidia kuvitunza. Usije kunipata eti wewe una vitu vyangu. Kuvitunza kwenyewe hujui, afu unaanza kusema oh, wewe una vitu vyako. Unanipa mimi 3000. 3000 siwezi kubandika kucha, siwezi kuweka kope, yani siwezi kufanya chochote. Kiasi kwamba basi tufanye kwenye masuala ya kuvaa niweke pembeni. Tunakuja kwenye masuala ya kula. Hata chips mayai tu haitoshi. Alafu unajiita mwanaume. Wewe mwanaume au mwanamke tu? Eh?
Lakini Fina.
Wow! Nimekwambiaje? Wewe yaani ukitaka nikuharibie siku sogea karibu yangu. Nimekwambia tafuta hela. Kama vipi katafuta wanawake wengine huko 3000 wanakubali kupewa 3000 na sio mimi. Kama una hela usinipate babangu, yaani hata simu usinipigie. Sisi tumeelewana. Kwanza unanipotezea muda wangu, pumbavu wewe. Usinipate. Si umenielewa? Unataka nikuokotee mawe? Kama unataka nikuokotee mawe nifuate uone pumbavu zako wewe. Mbwa wewe.
Lakini mke wangu, unafikiri naweza nikazungumza vipi uweze kunielewa mke wangu? Eh? Nisikilize basi. Nakwambia mimi msichana ndo nimemuona leo. Sina hata mazoea naye, simfahamu. Alafu kitu kingine mke wangu, ngoja nikuonyeshe kitu. Wewe msichana, zunguka hivi, zunguka hivi, zunguka hivi. Sasa mke wangu, hata wewe si unaona kabisa? Si unaona kabisa huyu msichana hana hata vitu vyangu? Eh? Mke wangu, zunguka wewe, zunguka wewe.
Yeah. Ana makombora.
Unaona sasa mke wangu? Wewe ndo una vitu vyangu. Yaani nyama ziko kila sehemu ya mwili wako. Hicho ndo kitu mimi napenda, nyama nyama. Sasa huyu hana hata nyama, maskini ya Mungu. Eti kaka. Mfano wewe sasa, huyu ndo mwanamke, unaambiwa uchague kati ya huyu na huyu. Utamchagua nani? Utamchagua nani?
Ila udugu. We madumu hayo akitembea.
Wewe acha tamaa wewe. Sikiliza nikwambie. Unaona sasa mke wangu, Hata mtu yote tu anaweza kukuchagua. Wewe ndio mwanamke ambaye ni tamanio la wanaume wote. Wanaume wote duniani tunapenda wanawake wanene, sio watu wanawake wa hivi. Kwa hiyo bana, wewe sikiliza nikwambie. Usitaki kuniharibia ndoa yangu na mke wangu. Kuanzia leo nisisikie hizi habari. Na kama itatokea ukaendelea nazo hizi habari, tunakosana. Tutafikishana kubaya kabisa, tutafikishana kubaya. Kwa hiyo kaa mbali na mimi, kaa mbali na maisha yangu.
Dada, huu mguu unauona nimeuleta hapa, naomba usinifanye nikarudi kwa mara nyingine. Endapo ukiendelea kurudia huo upuuzi wako uliofanya, nitakufanya hamna. Twende na wewe. Hebu twende huko.
Taratibu mpenzi wangu, nimekubali kila kitu, sina ubishi kwako. Nimeolewa, nimeolewa na Azizi wangu nampenda.
Umechunda.
Mpenzi wangu, nimekubali kila kitu, sina ubishi kwako. Nimeolewa, nimeolewa na Azizi wangu nampenda. Wanaotaka tuachane
We jamaa, niangalie. Itazame hii sura. Yaani kuanzia juu mpaka chini. Bila shaka hujawahi kuiona hii sura mahala kokote. Yes, hujawahi kuiona hii sura mahala kokote. Mke wangu, wewe tumeachana kule kwamba unaenda nyumbani. Tumeachana kule kwamba uende nyumbani, alafu nyumbani ndo huku. Sikiliza nikwambie bro. Tena nisikilize kwa makini sana. Hivi bro, unaujua uchungu wa mke wewe? Eh? Unaujua uchungu wa mke? Sikiliza nikwambie. Yaani jaribu tu kuvuta picha. Mke wako umetoa mahali, si ndio? Umetoa mahali, umeenda kwao, umejitambulisha, ndugu zake wakakujua. Tena wakakujua kweli kweli. Si unanielewa vizuri? Eh? Wakakupa heshima zote. Wewe kwamba umeenda umeoa mtoto wao. Si unanielewa vizuri? Alafu ukaja ukapata taarifa kwamba kuna mjinga mjinga mmoja, falafala mmoja hivi, amevaa suti, yuko smart, amevaa miwani, alafu anaenda anamtongoza mke wako, anamchukua mke wako, anaenda naye mpaka nyumbani kwake, anaenda anambedua bedua, anamgeuza geuza, yani vile ambavyo wewe huwa unamkamia mke wako na yeye anamkamia hivyo hivyo. Tena anahema kabisa, yani yuko kisogoni anahema kama limbwa. Sikiliza nikwambie wewe, mke anauma kaka. Yaani kama ni wewe, naamini unaweza ukamfanya kitu kibaya huyo mtu. Tena ukamfanya kitu kibaya ambacho hatawahi kuja kukisahau kwenye maisha yake kaka. Hivi unajua mke wangu mimi namgharamikia kiasi gani? Au mnaona tu mwanamke amependeza mtaani, amependeza anang'aa, anajipaka paka shadow, anajipaka paka sijui nini, alafu amejazia jazia ana nyama. Najua mke wangu ana nyama ndio zinazokuvutia wewe, lakini kaka hizo nyama ni kwa ajili yangu sio kwa ajili yako. Sasa wewe mimi namlisha mke wangu, namhudumia, napambana kule, nafanya kazi ngumu, alafu unakuja unachukua kilaini tu, kilaini tu unaenda unanyonya, unatafuna kama unatafuna ice cream kaka. Sikiliza nikwambie, mke anauma. Huyu ni mke wangu. Nimekufumania naye hapa na naweza nikakufanya chochote. Hivi unaelewa kitu ambacho mtu anaweza akamfanya mtu ambaye amemkuta anatembea na mke wake? Unaelewa?